Mkurugenzi Mkuu wa NFRA atoe maelezo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika soko letu la Mbinga, Mbinga mjini. Katika eneo hili Mheshimiwa Rais, tunanunua mahindi, Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula inanunua mahindi. Kituo hiki Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa vituo vitano vilivyopo katika wilaya hii ya Mbinga. Hapa unachokiona mbele yako Mheshimiwa Rais ni kazi ya uchambuaji wa mahindi yale ambayo safi sisi NFRA tunanunua. Kwa hiyo hapa kina mama na vijana wamejipatia ajira ya kuweza kuchekecha, lakini kuweza kupata mahindi safi ambayo baadaye Wakala wa Taifa itawanunua. Kwa hiyo zoezi lililopo hapa ni kama linavyoendelea, lakini baada ya zoezi hili kukamilika, mahindi haya Mheshimiwa Rais huwa yanapelekwa sasa katika eneo la kununulia ambao ni kituo kilichopo hapo mbele yako, ambako kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais tunaomba pia uweze kukifikia kuona tunachokifanya pale.
Asante. Naomba tulie, naomba tulie, naomba tulie.
Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo tutajenga kuanzia upande ule wa barabarani, tumeshanunua salvage, zile nguzo kama za umeme zile, ndio zinajengwa, alafu zinapigwa sheet. Huu ni mchakato unaendelea.
Mheshimiwa Rais, karibu tena katika kituo chetu hiki cha ununuzi. Kama nilivyosema awali, kwa wilaya ya Mbinga tunao vituo vitano mpaka sasa, ambapo tuko katika robo ya msimu wetu wa ununuzi. Kwa wilaya ya Mbinga tumeshanunua takribani tani 13.1 za mahindi ambazo zina thamani ya bilioni 9.2. Lakini kwa kituo hiki ambacho uliopo sasa hivi Mheshimiwa Rais, tayari tumenunua tani 3,700, lakini kati ya hizo tumezihamisha kuzipeleka katika ghala letu kuu lilokuwepo kule Songea, na thamani halisi ambayo tumeshailipa ni takribani bilioni 1.8. Hadi kufikia tarehe hii ya leo, wakulima Mheshimiwa Rais tunawalipa hapa ndani ya muda wa siku 5. Kwa hiyo malipo ambayo tumeyafanya ni mpaka tarehe 21, kwa maana kuanzia tarehe 21 mpaka sasa ndio hao ambao wanaendelea kutuletea mahindi katika kituo hiki. Ningeomba kwa ruksa yako sasa nimruhusu mtaalamu ambaye anafanya kazi hizi za kupima aweze kutoa maelezo kidogo, tukiyalinganisha Mheshimiwa Rais na yale ambayo tulikutolea maelezo tulivyokuwa kule Sumbawanga na Katavi. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina anaitwa Andrew Masawe, ni afisa manunuzi wa NFRA. Hapa ni kituo chetu cha manunuzi. Baada ya kupokea mahindi kutoka kwa mkulima, tunaanza kupima unyevu. Unyevu wetu haturuhusiwi kuzidi 13.5. Ila pia kuna perimita nyingine ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha mahindi tunayapokea yana usalama na ni mazuri kwa ajili ya matumizi. Tutaangalia takataka, tunaangalia maozea, kuna asilimia chache ambazo tumepewa kwa ajili ya kuweza kuzifuata. Baada ya kukamilisha zote hizo ambazo tunazifanya, tunakuja katika hatua ya kupima. Kama ulivyoahidi wananchi kwamba tunatumia mzani wa digital. Baada ya kupima kule kutoka maabara, tunamsajili mkulima wetu katika mfumo. Baada ya hapo tuna kazi ya kupima. Tukipima, baada ya kumaliza, tunatoa risiti kwa ajili ya mkulima kupata. Ila kuna changamoto nyingine kwenye sehemu nyingine, kutokana na mtandao, mkulima unakuta hapati SMS, ila baada ya kufika kwenye maeneo yenye mtandao tunazituma kwa ajili ya wenyewe kupata. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Tunawapa, kuna risiti za manual ambazo tunawaandikia.
Ndio.
Ukienda kwenye eneo lenye network, ile message inakuja. Alafu hiyo 0, umeona 0.2, zamani wakulima walikuwa wanakatwa mfuko kilo 1 kilo 2. Sasa tulichofanya configuration hii mifuko ilivyokuja tunaipima. Kwa hiyo yote haizidi 0.02. Ndio maana mzani umekuwa tumeuseti 50.2. Maana yake huu mfuko ukiupima ni 0.02 siku ya mwisho.
Iwapo Mheshimiwa Rais utalizia, kuna wananchi hapo ambao unaweza kuongea nao ambao wanapima, kina mama na vijana.
Asante, naomba wananchi tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kutusalimia.
Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana, asante. Mbinga oye! Mheshimiwa Samia oye! Haya basi, naomba sasa tutulie tumsikilize Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko Mbinga mjini. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jonas Mbunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini, aweze kutoa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa mbunge, kwa kifupi sana. Aje hapa kwenye gari, huku gari. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mbunda, naomba tutulie. Vijana wa Masa, naomba tutulie. Vijana wa Masa, naomba tutulie sasa. Naomba tutulie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia safi! Mama Samia oye! Mbinga safi! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, amekupa nafasi, umesafiri na umekuja kutusalimia sisi Wanambinga. Naomba tumshangilie. Pili, na ningekuwa naomba niwashukuru sana wasaidizi wako uliokuja nao na wote niwakaribishe sana Mbinga. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Wanambinga leo wamekuja hapa kwa jambo moja tu la kukushukuru. Siku zote tulikuwa tunatuma salamu zetu za shukurani kupitia kwa viongozi wetu wa chama pamoja na serikali, lakini leo wananchi hawa wanakushukuru live. Naomba tumshangilie Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Wanambinga ni wakulima wa mazao mbalimbali. Sisi tunalima mahindi, tunalima kahawa, lakini wananchi hawa wamenituma nikushukuru kwamba ulifanya jambo la maana sana kuleta ruzuku ya pembejeo. Lakini pia kama ulivyoshuhudia mwenyewe, umetuletea soko la mahindi. Lakini hata wale wakulima wa kahawa wameniambia nikushukuru, umeweka mazingira mazuri ya biashara na imesaidia bei ya kahawa mwaka huu imekwenda juu, haijawahi kutokea. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi mingine ambayo umeitekeleza kwa kishindo ni miradi ya maji. Mbinga tulipokea shilingi bilioni 9.57 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji hapa mjini, lakini na miundombinu ya maji kwa wananchi wetu maeneo ya vijijini. Tunaomba tukushukuru sana. Lakini pia ukasema hapana, kwa mwaka huu umetutengea bilioni 4.6 kwa ajili ya kuendelea kuongeza vyanzo vya maji na kuboresha miundombinu ya maji katika mji wetu wa Mbinga. Tunaomba tukushukuru sana. Nani kama mama? Nani kama mama? Niwaeleze, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika miundombinu ya barabara, bajeti yetu mwaka 2020 2021 ilikuwa milioni 931. Lakini alipoingia mama ameipandisha bajeti mpaka kwenye bilioni 2.4. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini vile vile tunaomba tukushukuru, umetupa mradi wa barabara wa bilioni 18, barabara ya lami kilomita 14.4 kutoka Mbinga mjini kwenda Maande kupitia Utiri. Mama Samia oye! Katika sekta ya elimu tulipokea shilingi bilioni 5.28 kwa shughuli mbalimbali. Kwanza, kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kupata elimu bila malipo. Lakini swala la pili, uliboresha miundombinu ya shule zetu za msingi, ujenzi wa vyoo, madarasa na vyumba kwa ajili ya walimu na makazi ya walimu. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwenye upande wa shule za sekondari umetujengea madarasa kwenye shule zile za zamani, zile shule za siku nyingi, shule kongwe. Lakini vile vile tumejenga sekondari mbili ambazo zimekamilika. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona shule inajengwa ndani ya miezi mitatu na watoto wanaanza kusoma. Nani kama mama? Nani kama Samia? Samia oye! Lakini pia tukushukuru sana, mwaka huu umetutengea shule mbili za sekondari ambazo zinajengwa kwenye kata ya Bethlehem na kata ya Utiri. Tunakushukuru sana. Dr. Samia Suluhu Hassan, Kama nilivyosema, kazi yetu leo hapa ni kushukuru. Swala lingine kwenye upande wa afya, umetuboreshea kwenye ununuzi wa madawa na vifaa tiba katika hospitali zetu. Lakini pia umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba unakamilisha maboma yaliyojengwa na wananchi kwenye zahanati. Lakini tatu, umetuletea vituo vya afya vipya. Lakini swala la nne, hospitali yetu ya mji wa Mbinga ilijengwa mwaka 1970. Mama ukasema hapana, tuwezi kuendelea kuishi kwenye magofu. Umetuletea fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati na kujenga majengo mapya. Tunakushukuru sana mama yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini kwenye swala la umeme, sisi Mbinga mjini tuna vijiji 78. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ilielekeza kwamba vijiji vyote vipate umeme. Leo nataka nikuambie jambo la furaha. Katika vijiji vyote 78 tayari vimepata umeme. Tunakushukuru sana. Lakini kwenye swala la mawasiliano, baadhi ya kata zetu hazikuwa na mawasiliano. Ukichukua kata kama ya Mpepai, kata ya Kitanda na kata zingine ambazo ziko pembezoni, tunakushukuru sana, umetujengea minara 4 kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano kwa wananchi. Wananchi hao walikuwa wanapanda kwenye mti ili kupata mawasiliano, lakini leo wanashukuru sana, na ndio maana nimesema leo tunakushukuru live, hatutaki kumtuma mtu aje alete shukurani zetu. Dr. Samia Suluhu Hassan, katika upande wa TASAF kwenye kaya maskini ulitupa shilingi bilioni 3.339 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinasaidia kunusuru maisha ya wananchi wetu. Leo nikuambie kuna kaya zingine tayari zimegraduate, tayari zimeshaingia kwenye maisha mazuri. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Lakini upande wa uwezeshaji wa makundi maalum, makundi ya wanawake, makundi ya vijana na makundi ya walemavu, ulikuwa unatupa mikopo na wananchi hao walikuwa wanafurahi sana. Lakini baada ya kuona ile mikopo ilikuwa inatolewa kwa utaratibu ambao ulikuwa unaleta changamoto, umeboresha mwaka huu, zimetolewa kanuni na wananchi hao sio muda mrefu wataanza kufurahia matunda ya mikopo hiyo ya vikundi. Tunakushukuru sana mama yetu. Kushukuru ni kuomba vile vile. Mimi leo sitataka kumchosha mama. Ombi letu linakwenda na utekelezaji wake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amejenga umeme, amepeleka umeme kwenye vijiji 78. Ameongeza matumizi ya umeme katika eneo letu. Na sasa hivi tayari kila mahali kuna vitongoji tayari vimeanza kupata umeme. Vitongoji 104 tayari wamepata umeme. Kwa hiyo matumizi ya umeme katika eneo letu yameongezeka. Kwa hiyo miundombinu iliyopo inazidiwa. Kwa hiyo tukuombe utujengee kituo cha kupooza umeme hapa ili wananchi hao waendelee kufurahi. Sisi desturi zetu kukifanya vizuri lazima tupongeze sana na tuonyeshe. Sisi hapa leo lazima kukwaba. Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia? Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia? Eni kwa Baela, nani kwa Bi Samia? Eni kwa Baela, eni kwa Bi Samia. Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia? Samia safi! Mmemwona, lakini mmepeleka salamu zenu za shukrani leo live. Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi mila zetu za Kimatengo, unapokuja mgeni lazima tukupikie chakula. Lakini dalili tunazoziona hapa, huna muda wa kula chakula chetu.
Kama hujaamua kula tunakufungashia. Tunakufungashia ukale mbele ya safari. Kwa hiyo tunakupa zawadi ya ng'ombe mmoja, tunakupa zawadi ya mahindi kilo 100, tunakupa zawadi ya maharage kilo 240, na maharage tunayokupa yanaitwa kinogaseni. Yaani yenyewe ni matamu kama yalivyo. Kwa lugha yetu ya Kimatengo tunaita kinogaseni. Lakini mwisho, kwa sababu sisi ni wakulima wa kahawa, tutakupa kahawa ili ukanywe nyumbani. Dr. Samia Suluhu Hassan, shughuli zote hizo nilizotamka zilizotekelezwa kwenye miradi ya maendeleo, tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wasaidizi wako, kutoka kwa mkurugenzi na watu wake, mkuu wetu wa wilaya na watu wake, huwa wanafuatilia sana utekelezaji wa miradi. Lakini unaoona mbele hapa ni madiwani, madiwani wenzangu wanafanya kazi kubwa kukusaidia katika eneo hili la Mbinga. Mimi nakushukuru sana na kukaribisha Mbinga, na wameniambia hawana zawadi nyingine, wanazo mbili. Zawadi ya kwanza, tunakutakia afya njema. Zawadi ya pili, hao ndugu zangu wameniambia kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanasema kitu kingine hawatasema, ila watafanya vizuri. Sio ndio kweli jamani? Wanaompenda Mama Samia wainue mikono juu. Nikisema Samia mnaweka upande mmoja. Samia, Samia, ni Samia. Lakini mwisho wanajua mwakani kuna uchaguzi mkuu. Mbinga tunakwenda na nani jamani? Au kuna mtu mwingine ana mtu wake mfukoni? Wanaokwenda na Mama Samia mikono juu. Samia safi! Samia oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nikushukuru sana, lakini nakukaribisha sana Mbinga. Sisi tunapenda kupeleka mambo live, hatutaki kumtumia mwakilishi, tunataka tulete wenyewe kama tulivyokupa leo. Tunakushukuru sana Mbinga, tuko na wewe na tutakufa na wewe. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mbinga oye! Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge, waziri wa kilimo, aweze kuwasalimia wana Mbinga. Mbinga oye!
Mbinga oye! Nyosha mkono kama we mkulima umepata ruzuku ya mbolea na unamuunga mkono Mama Samia. Usiponyoosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, hichi ni moja kati ya ili eneo la Mbinga Town Council, ni eneo sokoni, ni moja ya eneo ambalo linanunua mahindi. Mheshimiwa Rais, wakulima wa upande huu wengi ni kahawa, lakini vile vile ni wakulima wa mahindi. Pale Kigonsera ulikotoka, baada ya kuwa kile kituo kimekuwa kina watu wengi, tuliamua kufungua kituo hapa sokoni. Nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa halmashauri na viongozi wa wilaya kwa kutukaribisha hapa na kuhakikisha kwamba tunatumia kituo hiki kununulia mahindi. Mheshimiwa Rais, nilipita hapa kuongea na wakulima. Kama ulivyoona, kilio chao kikubwa ilikuwa ni muda ambao wanatumia kusafisha mahindi, kwamba wanatumia muda mrefu sana. Naomba nirudie kauli niliyowaahidi wakati nafanya nao mkutano mbele yako. Nimewaahidi maendeleo ni hatua, hizi ni changamoto za awali. Mwaka kesho maeneo yote ya kununulia mahindi yatakuwa na mashine za kisasa za kusafisha mahindi. Wakulima hawatopata muda mrefu wa kuhangaika wa kusafisha mahindi yao. Mheshimiwa Rais, walitupa ombi la kuwaingizia mbegu katika ruzuku na wewe umeliridhia. Nataka niwaahidi, si muda mrefu watapata mwongozo na tutatangaza utaratibu wa mbegu za mahindi kuingia katika mfumo wa ruzuku.
Mbegu zote za mahindi zinaingia katika mfumo wa ruzuku, watapata kwa kutumia namba ile ile wanayopatia ruzuku ya mbolea, na mahindi watatumia namba ile ile. Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna wajanja wanachukua mahindi meupe, wanayatia rangi, wanayaweka kwenye mfuko, halafu wanayaweka dukani kama mbegu, mahindi ambayo hayafai kwa ajili ya mbegu. Nataka niwaambie wakulima, kuanzia sasa mbegu zitakuwa na karatasi maalum na namba maalum. Unapoenda dukani, unapoinunua, kuna sehemu utaona unakwangua kama unavyokwangua vocha. Unaingiza kwenye simu yako, inakuletea message, itakwambia mbegu hii imethibitishwa na ni mbegu bora ama hapana. Kama haijathibitishwa na wewe umeinunua dukani na message imekuja kwenye simu yako, tutamkamata aliyekuuzia na atatuambia ameipata wapi. Tutampeleka kwenye vyombo vya sheria ili kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu ni uhujumu uchumi kama uhujumu uchumi mwingine. Mheshimiwa Rais, eneo hili la huku tunakoelekea wanalima sana kahawa. Nataka nikwambie, moja ya eneo ambalo katika nchi yetu lina kahawa bora na wastani wa bei ya kahawa ni kubwa kuliko eneo jingine katika kahawa za Arabica ni Mbinga. Mheshimiwa Rais, wamefika wastani wa dola 5.6 wakati national average ni dola 4.7. Kwa hiyo wakulima wa Mbinga, changamoto kubwa walionayo ni vyama vyetu vya ushirika. Hii ndio changamoto iliyoko. Changamoto ya pili ni mfumo wa Kangomba. Nilikaa na kamati ya ulinzi na usalama nikawaambia hapa, DC yoyote anayenunua kwa mfumo wa Kangomba wa kahawa kwa wakulima, na kauli hii wakati naisema niliwaambia waheshimiwa wabunge waweke nta masikioni, wafikiri hawajaisikia wao. Nikasema kwamba akikamatwa kahawa ile inataifishwa, itarudi kule, fedha itakayopatikana itarudi kwa wakulima kwa ajili ya kuwasaidia. Ni lazima kahawa zote ziende mnadani zikanunuliwe kwa bei ya soko, na mfumo wa malipo utakuwa baada ya mnunuzi kulipa ndani ya saa 48, chama kikuu kikipokea, malipo yanaenda moja kwa moja kwa mkulima, hayatopitia kwenye vyama vya msingi na viongozi wa vyama vya msingi kuendelea kushikilia fedha za wakulima. Tumepiga marufuku utaratibu wa viongozi wa ushirika kwenda benki kukopa fedha kwa jina la wakulima wakati fedha hizo haziendi kwa wakulima. Mheshimiwa Rais, la mwisho, wakulima wa kahawa umetupatia fedha kwa ajili ya kutoa miche bure kwa wakulima. Tumeanza utaratibu huo mwaka jana na tumegawa jumla ya miche milioni 20. Umetupa maelekezo ya kuhakikisha kila mwaka tuzalishe miche milioni 30 ili tuigawe kwa wakulima bure, na utaratibu huo sasa umeanza toka mwaka jana. Nataka niwaambie wakulima, utaratibu utaendelea kuhakikisha mnapata miche ya kahawa bure. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu mashine za kulimia, zana za kilimo. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Mbinga ni wakulima wanalima kwa wastani wa shilingi 80,000 mpaka 120,000 kwa ekari kwa trekta. Ni fedha nyingi mno. Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha, tutajenga kituo kikubwa cha zana za kilimo katika wilaya ya Mbinga ili wakulima waweze kulima kwa bei nafuu. Bei ya awali tumeweka shilingi 40,000 kwa ekari badala ya shilingi 80,000 mpaka 100,000 wanayochaji sasa hivi. Mheshimiwa Rais, ninafahamu kuna sekta binafsi wanaofanya hizi huduma. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambia serikali tutakaa na watoa huduma za zana za kilimo wote kutengeneza mwongozo ambao utakuwa ni mmoja kwa nchi nzima unaosimamia gharama za kulima, gharama za kupanda na gharama za kupulizia, ili tuwe na gharama nafuu kwa wakulima badala ya mkulima kukaa shambani muda wote anamzalishia mtoa huduma. La mwisho, kwa wanunuzi wa mazao, naomba nitumie mbele yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unataka sekta binafsi ikue, Unataka wafanyabiashara wa Kitanzania wakue. Niwaombe mbele yako, sio halali tumewaruhusu wafanyabiashara kununua mahindi vijijini ili waweze kupunguza safari ya mkulima kutoka kijijini kuja mjini kwenye kituo cha NFRA. Wanaenda kuwapa bei chini ya bei elekezi ulioitoa Mheshimiwa Rais. Tumesema mahindi vijijini ni kati ya 500 mpaka 600 kwa kilo. Wao wanawapa shilingi 400 na shilingi 350. Nataka niwaambie, serikali haishindwi kufungua maghala kwenye vijiji vyote, na nyinyi mkajikuta mmeondoka kwenye hii biashara, mtafute biashara nyingine. Kwa sababu jukumu la kwanza la serikali ni kuwahudumia wananchi na kusimamia ustawi wa maisha yao. Hamjapewa fursa hii ya kuiuzia NFRA mahindi kwa gharama ya kumnyonya mkulima. Hivi sasa nimeagiza kwa NFRA wafute mikataba yote waliokuwa wamewapa hawa watu yote. Wakulima ni waombe, unganeni vijijini, kodini maroli, leteni mahindi kwenye vituo. Na sasa tunaanza mpango wa kujenga maghala vijijini ili tuwe karibu na nyinyi muweze kupata hii huduma. Ni dhambi, ni dhulma kuchukua jasho la mkulima, wewe unaenda kuitafuta faida ya 200, 250. Hatutaruhusu. Na niwaombe maafisa kilimo popote walipo kwenye vijiji, ukikuta kituo cha mfanyabiashara simamia uhakikishe ananunua kwa bei elekezi. Kama hanunui kwa bei elekezi, toa taarifa kwa mtendaji wa kijiji, kituo hicho kifungwe. Hatuwezi kuruhusu hali hii mkaendelea nayo. Mmepewa fursa na Mheshimiwa Rais kuleta mazao kwenye taasisi ya serikali, lakini sio kwa gharama ya wakulima. Mheshimiwa Rais, kahawa wanayouza watu wa Mbinga bado mfumo wao wa uuzaji ni ule wa zamani. Juzi wakati nafanya ziara nimewaambia Mbinga kwa maana ya Ruvuma, Songwe, Mbeya, kuanzia mwaka kesho tunaenda kwenye mfumo wa TMX ambao ni wa mtandao. Tunaubadili mfumo kama tulivyobadili Kagera, ambayo kahawa imetoka shilingi 700, 1000 mpaka 5000 mpaka 12,000 kwa kilo ya mkulima moja kwa moja. Tunaubadili huu mfumo. Ninafahamu watagoma, lakini nataka niwaambie wajiandae kisaikolojia viongozi wa vyama vya msingi na vyama vikuu vya ushirika kubadilika kwenda kwenye mfumo mpya ambao serikali tunaanza kuujenga kwenye nyanda za juu kusini kwa ajili ya wakulima kuuza kahawa. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana na nikushukuru kwa niaba ya wakulima. Umetupa mbolea ya ruzuku, umetupa mbegu za ruzuku, umetuhakikishia soko, na sisi tutaendelea kukushukuru na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu serikali unayoiongoza imeamua kuchukua kwenye keki ya taifa kutuletea wakulima tulioko vijijini, na haya ndiyo maendeleo ya vijijini ambayo yamekuwa yakihubiriwa kwa muda mrefu katika nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka niwaombe wakulima, endeleeni kupeleka mahindi kwenye vituo, vituo havitafungwa, tutaendelea kununua mahindi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha ya kufanya kazi hiyo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanambinga wamekupa zawadi, wamezitamka hapa mbele ya Mheshimiwa mbunge, lakini wanalo jambo lingine, zawadi nyingine ambayo wanaitoa Wanambinga, wanamleta mbele yako Sholo Mwamba. Hiyo ndo zawadi ya Mheshimiwa mbunge kwa Mheshimiwa Rais. Sholo Mwamba, uwanja wako, twende sasa DJ. Hiyo hiyo. Hii haitumii, hii ndio.
Alo, alo, alo. Shika DJ Tito kidogo, shika kidogo, shika kidogo. Shika kidogo DJ Tito. Watu wa huku, watu wa huku.
Watu mliogopa upande wa huku, tusogeni kwa huku. Mheshimiwa Rais anataka kuwaona watu wa huku. Njooni upande wa huku, tusogee kwa huku. Watu wa huku njooni kwa huku. Twende Tito, twende Tito. Aya jamani, mama huyo. Mmemuona mama huyo. Mama Samia mama huyo.
Wafuate wale uje nao.
Haya jamani, mama huyo. Mmemuona mama huyo. Haya jamani, mama huyo. Twende Tito, twende tena, weka tena. We waziri wa maji, peleka salamu. We peleka salamu 20 na 25 tunaondoka na Samia. Twende huku, twende, twende tukakae kule watu wangu. Shika DJ Tito, shika kidogo. Wananchi wa huku, twende, twende huku, twende huku. Mheshimiwa Rais anawaita huku. Twende, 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 twende. Hakuna kuogopa, njooni huku. Njooni huku, twende, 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 twende Tito, amsha popo, amsha popo Tito. Twende huku, twende huku, twende huku Tito. Weka. Twende Tito. Weka. Haya jamani, mama huyo. Mama Samia mama huyo. Umemuona mama huyo. Twende Tito, weka tena, chapa tena. We mbunge Jonasi, peleka salamu. Madiwani wote, peleka salamu. Watu wa Mbinga, peleka salamu. Waziri TAMISEMI, peleka salamu. 20 na 25 tunakwenda na Samia. Piga kelele! Haya 20 na 25 tunakwenda na Samia. Machifu, twende tena. Haya bwana machifu, peleka salamu kwa Mama Samia, peleka salamu watu wa Mbinga, peleka salamu. 20 na 25 tunakwenda na Samia. Haya 20 na 25 tunakwenda na Samia. Twende tena, weka tena, chapa tena. Eti siasa zao tumezisikia, siasa zao chafu tumezisikia, eti wanaandamana tumewasikia. 20 na 25 tunakwenda na Samia. Piga kelele! Nikisema mama unasema Samia. Mama, mama. Tusimshoshe sana mama, anataka kuongea na nyinyi hapa.
Asante sana Sholo Mwamba. Kwa dakika chache kabisa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maneno mafupi na baadaye mkaribishe Mheshimiwa Rais kuzungumza nasi.
Mbinga hoye! Mbinga hoye! Kwa idadi hii kubwa, Mheshimiwa Rais anataka kuwasikia. Dr. Samia hoye! Dr. Samia safi! Mbunge wetu hoye! Mheshimiwa Rais, wanakusini wa namna yao ya kushukuru. Ulipoingia kusini ulijionea wananchi wa kusini wakifurahi sana, hasa kwa kiongozi wao wa juu wa nchi, wana namna yao ya kushukuru. Na namna hii tuliiona jana kwa dada yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kitendo alichokifanya jana umekishuhudia leo kwa wanambinga, na wao maarufu wanaita kukwaba. Kukwaba oye! Kukwaba safi! Mheshimiwa Rais, kazi kubwa uliyofanya hapa Mbinga imezungumzwa vizuri na mbunge wa jimbo hili. Amezungumza kwa ufasaha akionyesha ni namna gani anaishi na wananchi hawa kwa shida na kwa raha. Tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu, amefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Miradi mingi ya maendeleo Mheshimiwa Rais imezungumzwa. Sekta ya elimu hapa Mbinga walikuwa na shule kongwe, ulitoa fedha wewe mwenyewe na ukafanyika ukarabati mkubwa kama ambavyo umefanyika katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini Mbinga ni wilaya kongwe. Mheshimiwa Rais, mbunge amesema hapa uliwapatia fedha zaidi ya milioni 900 zilizokwenda kukarabati hospitali kongwe. Mheshimiwa Rais, nikufahamishe tu katika halmashauri hii, wilaya hii, umejenga vituo vya afya vipya zaidi ya viwili. Umejenga zahanati na kukarabati zahanati kongwe. Tunakupongeza sana, tumpigie makofi mengi sana rais wetu.
Haukuishia hapo. Mheshimiwa Rais, uliniagiza ukasema Mbinga ni wilaya kongwe, ukatuelekeza TAMISEMI kwamba tulete fedha pamoja na fedha ambazo uliwahi kuzileta za ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 2. Umenielekeza TAMISEMI tutenge fedha za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami cha ziada zaidi ya bilioni 2, tutaleta hapa Mbinga kwenda kujenga barabara kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kutambua fikra zako na ndoto zako kwa Watanzania, hasa miji na maeneo mbalimbali ya majiji, nichukue fursa hii kukupongeza kwa kuwafikiria Wanambinga. Mji huu wa Mbinga umesema twende tukaukarabati na unataka kwenda kuubadilisha kabisa. Naomba nitoe salamu kwa Wanambinga kwa namna ulivyonituma Mheshimiwa Rais. Umeelekeza TAMISEMI tulete bilioni 11.6 zinazokwenda kujenga barabara mbalimbali za jiji halmashauri hii ya mji wa Mbinga. Niwafahamishe, niwapongeze wanalipa ribamba, lipa ramba ambao umeelekeza kukarabati kilomita 1.6 kujenga kiwango cha lami kabisa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Umeelekeza tupeleke fedha Lipembe kilomita 1.5 kiwango cha lami. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia. Umeelekeza tupeleke fedha Kitanda kujenga kilomita 0.51 kiwango cha lami. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia. Umeelekeza tupeleke kilomita 1.18 Kaliwainga kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, umeelekeza tupeleke lami Kakururu kilomita 0.94. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Umeelekeza tupeleke lami FDC kilomita 1.47. Umeelekeza tupeleke lami Kilimanjaro kilomita 0.41. Umeelekeza tupeleke lami Karama kilomita 0.87. Umeelekeza tupeleke lami Hoa Hoa kilomita 0.76. Umeelekeza tupeleke lami Bomani kilomita 0.84. Mbambi kilomita 0.71. Kiwandani kilomita 0.48. Lakini pia umeelekeza mji huu unataka kuona masoko mapya. Mheshimiwa Rais, nikufahamishe eneo hili la Mbinga wanakwenda kunufaika na soko la kisasa katika mji wa eneo la Manzese pamoja na stendi katika eneo la Lusaka. Hongereni sana wana Mbinga kwa kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, mbunge ameeleza kuhusu maombi ya mradi mkubwa wa kupoza umeme. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa niaba ya wanambinga, umeielekeza Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba wanaleta ombi hili la Mheshimiwa mbunge aliloleta hapa, na umeelekeza Wizara ya Nishati kutenga zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kupoozea umeme. Tumpigie makofi sana mengi sana rais wetu Dr. Samia. Na nimearifiwa hapa na naibu waziri kwamba tathmini ya ujenzi inaendelea. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa tathmini na kukamilika kwa mradi wa awamu ya kwanza, Mbinga mnaingia kwenye awamu ya pili. Tumpongeze na kumpigia makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kazi hii kubwa iliyofanya. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, wana Mbinga wamejikusanya kwa wingi kwa mapenzi ya dhati na wewe. Mheshimiwa Rais, wana Mbinga wamekusubiri kwa muda mrefu, wanakupenda sana. Wanakupenda sana. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kukaribisha kwa heshima kubwa kabisa uweze kuwasalimia wana Mbinga na Watanzania kwa ujumla wanaosikiliza kupitia mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mbinga oye! Waheshimiwa mawaziri mliopo nasi, Mheshimiwa Katibu wa Uchumi na Fedha wa Chama cha Mapinduzi kaka yetu Awesi, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wa mkoa na wilaya hii tulipo, Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi na watendaji wote mliopo hapa, waheshimiwa madiwani, naona mna furaha nyingi leo.
Waheshimiwa madiwani, viongozi wa kimila na machifu wenzangu mliopo nasi hapa, ndugu wananchi wa Mbinga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu kwa kunifikisha Mbinga, mimi na ujumbe wangu salama usalimini. Tunaendelea na ziara ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tumeanza juzi, leo tuko Mbinga, tunakwenda mpaka Mbamba Bay, na ndio maana sitazungumza sana kwa sababu mawaziri wangu walishafanya kazi ya kujibu hoja ambazo mmezizungumza. Kwa hiyo nimeambatana na mawaziri wengi ili kuja kusikiliza hoja zenu, shida zenu, changamoto zenu. Na nashukuru sana Mheshimiwa mbunge amesimama hapa. Changamoto ni chache sana ambazo tunazichukua tukazifanyie kazi, tuhakikishe shida ile ya wananchi, changamoto zile zimeondoka. Na kwa hiyo nishukuru sana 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 Wanambinga. Kwanza Wanambinga na mkoa wote wa Ruvuma ni wakulima wazuri sana, mnafanya kazi nzuri sana ambayo inalibeba taifa letu kwa usalama wa chakula, uhakika wa chakula, lakini pia kufanya biashara ya chakula nje. Tunawashukuru sana. Mbinga hapa mbunge amesema ni wakulima wazuri wa mahindi, nami nimeshuhudia na mkoa kwa ujumla toka nimeingia kwenye mkoa ni vituo na maghala vya mahindi kununua na kuhifadhi mahindi. Changamoto zipo kwenye ununuzi, waziri amesema tunazifanyia kazi, inshallah mwakani changamoto hizi zitakuwa hakuna. Lakini pia ni wakulima wazuri wa kahawa, nami nimekwenda nimeshuhudia mashamba makubwa ya kahawa na hali ilivyo na hatua tunazozichukua serikalini ili kukuza zao la kahawa lipate bei nzuri kwenye dunia. Tayari waziri alishalisema, nami nataka niungane naye na niwahakikishie kwamba tunafanya kazi hiyo. Lakini nawashukuru sana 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 nyinyi pamoja na mbunge wenu kwa kuiunga mkono serikali yenu. Nawashukuru madiwani kwa kupokea fedha yote inayokuja, mkakaa kwenye baraza mkajipanga vizuri, mkaamua miradi ijengwe wapi na kuisimamia ikajengwa vizuri. Nawashukuru sana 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 sana. Kwa ujumla niwapongeze kwa maendeleo makubwa yaliyopatikana kwenye wilaya hii na kwenye manispaa hii. Hongereni sana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwatumikia, ni kuendelea kuondosha shida hizi za wananchi, ndio ahadi yetu kwenu. Nataka nizungumzie kidogo swala la wakulima. Serikali tunajitahidi kila tunapoiona changamoto, tunajitahidi kurekebisha, lakini mengine ni lazima wakulima wenyewe muamue kubadilika. Kwa mfano, serikali imeweka vituo kadhaa vya kununua mahindi kwa bei kubwa. Sasa anapokuja mlanguzi kule kwako akakupa bei ya chini na wewe ukakubali kumpa, isilaumiwe serikali. Kwa kweli wakulima mbadilike, au labda uongozi wa wilaya huku mwende kwa wakulima mkawafahamishe zile hatua zilizochukuliwa na serikali na kwa nini wasiwape mahindi walanguzi bali wayalete serikalini. Naomba muende mkawafahamishe ili wakulima sasa waweze kuuza kwa bei nzuri, wapate manufaa ya jasho lao, warudishe gharama zao. Makisio amesema hapa waziri, kulima ekari moja ni karibu fedha nyingi sana, karibu ngapi sijui amezitaja milioni 3, na unapokwenda kuuza sawa na bei ile hupati kitu, unarudisha tu gharama zako ulizoingia, lakini jasho lako halirudi, faida haipo. Hutaweza tena kununua mbolea na kununua pembejeo nyingine kule mwaka wa msimu mwingine unapoingia. Lakini ukija ukiuza NFRA unapata faida itakayokuwezesha uweke pesa kidogo za kuweza kununua mambo mengine kule mbele, mbali na matumizi mengine yako binafsi. Kwa niombe sana wilaya, uongozi wa wilaya, simamieni bei elekezi ya serikali.
Lakini wakulima na wenyewe badilikeni, fuateni yale manufaa mema serikali inayokuwekeni. La mwisho kabisa niseme, na mmetoa ahadi hapa, mbunge wenu amesema serikali za mitaa. Ndugu zangu, ili tuendelee kupata tunayoyapata haya, miradi ya kila aina, vituo vya umeme na mambo mengine, msende kufanya makosa. Kwanza dumisheni amani na utulivu katika wilaya yenu hii. Amani na utulivu ndio itakayowawezesha kufanya shughuli zenu za maendeleo, ndio itakayowawezesha muweze kwenda mashamba kulima vizuri, kuvuna vizuri na kuja kuuza hapa kwa raha kabisa. Amani na utulivu ndio inayotufanya hata majumbani tucheke, tukae vizuri, tuangalie michezo kwenye TV. Kukiharibika hayo yote hayapo. Niombe sana wale wanaokuja kuwashawishi kwa neno lolote lile, kwa sababu yoyote ile, kuharibu amani na utulivu wa eneo lenu, msikubaliane nao. Nataka kuwaambia kwamba wameishiwa, hawana pa kupenya, wameshaona mbele mambo magumu kwao. Sasa la kufanya ni kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu, ili wananchi waishi kwa mashaka, muone nchi yenu sio njema, ndiyo lengo lao. Niwaombe sana msikubaliane nao. Maisha haya tunayoishi huku kwetu, nataka niwaambie, Tanzania ni pepo. Pamoja na changamoto zote tulizo nazo, Tanzania tuko kwenye pepo ndugu zangu. Na ukitaka kujua kwamba hii ni pepo, zunguka wala sio mbali, kwa majirani tu, utajua kwamba Tanzania uko peponi hapa. Kwa hiyo niombe sana tudumishe amani na utulivu wetu. Lakini jengine, kafanyeni kweli kwenye serikali za mitaa. Zitakuja rangi nyingi kuwashawishi mpige kura, lakini rangi yetu tunayojua ni rangi gani? Rangi yetu ni rangi gani? Upande huu rangi yetu ni rangi gani? Kijani na manjano. Kwa hiyo serikali za mitaa msende kufanya makosa. Kapigieni kura Chama cha Mapinduzi ili mambo haya mazuri tunayoyaona tuendelee kuyaleta. La mwisho ni shukrani. Na mimi ningeweza ningekwaba hapa, lakini sijui kukwaba, lakini nitajifunza mwakani nikija na mimi nikwabe. Jenista na Judith watanifundisha. Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa ndugu zangu. Nashukuru kwa ukarimu mlionionyesha ndugu zangu. Asanteni sana sana sana. Sasa mbele yetu hapa nimeona viongozi wa dini, naomba watuombee. Safari inayokwenda ni refu, taifa letu liko kwenye hali ambayo tunakwenda kwenye utamaduni wetu wa chaguzi. Mungu atuvushe salama. Viongozi wa dini watuombee na waliombee taifa. Karibuni sana. Lakini kwa ujumla niseme asanteni sana. Msengwe sana. Asante.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe umetupa nchi nzuri Tanzania, na umetupa viongozi, umetupa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote. Tunakushukuru kwa ajili yao. Tunakuomba umbariki sana Mheshimiwa Rais wetu, mjalie afya njema ya roho na mwili. Kazi uliyompa ni kubwa sana. Kuiongoza nchi hii ambayo ni nzuri kunahitaji hekima kubwa, akili ya kutosha na busara. Basi sasa, Mungu, ninakuomba Roho wako Mtakatifu andamane naye siku kwa siku akitimiza kazi ambayo wewe tunaamini umempa. Anapitia changamoto na magumu kadhaa, lakini wewe kwa sababu ni muweza, uweze kumsafishia njia ili aweze kututumikia sisi wananchi vizuri. Lakini pia tunawaombea wote wanaomsaidia, mawaziri, wabunge na viongozi wengine wote, wajalie basi nguvu na ari ya kutimiza na kutekeleza yote ambayo Mheshimiwa Rais anawataka. Lakini pia utubariki sisi wenyewe wananchi, Tuweze kuonesha ushirikiano mzuri na serikali yetu ili kazi hizi ambazo mama anazifanya ziweze kutusaidia sisi wengine wote ili tuweze kukutumikia wewe vizuri. Utuepushe na chuki, uhasama na vitendo vyote ambavyo vinatugawa na kutubagua. Uibariki nchi yetu, uijalie amani na utulivu wa kweli ili kila mmoja aweze kuifurahia nchi hii ambayo ni pepo kwetu kama mama yetu alivyotuambia. Tunakushukuru kwa yote na umbariki mama yetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Anayefuata ni Sheikh Saidi, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al khaira hadha safar ya Rabbi fi barakati hadha dinuka al-Islam wa fi barakati hadha Tanzania. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mwenyezi Mungu, jalia safari hii walikotoka na hapa wamefika wakiwa ni salama na wanakuendelea waendelee kwa salama na amani, lakini sio huko tunakurudi kwao pia warudi kwa salama, na hata pia wakirudi wakaishi kwa salama na amani, watu waliosafiri, lakini pia katika wote wa Tanzania tuishi kwa salama na amani, tuepushe na migogoro isiyokuwa na sababu, maneno ya ovyo, maneno yasiyofaa. Ewe Mwenyezi Mungu, tuzuilie na watu wabaya wenye maneno maovu. Mwenyezi Mungu, tuwekee mbali na watu ambao wana nia mbaya na Tanzania yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, Rais kama alivyosema, Tanzania ni kisiwa cha amani, ni sehemu ambayo watu wanaikimbilia. Basi Mwenyezi Mungu kiendelee kuwa na hali hiyo mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu ataamua kuibomoa dunia hii tukiwa tunaishi kwa salama na amani. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme amin.
Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Na sasa wanambinga, roho yetu kwatu, tumruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuendelea na majukumu mengine kwa siku ya leo. Naomba tumpigie makofi na vigelegele vingi sana. DJ kule studio, lete maneno.